Naam. Swali la tatu. Swali la tatu. Naam, tafadhali. Swali la tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nasema hivi, kwa mfano kijana ana nia kuoa na amepata mchumba, lakini sasa wazazi wanakataza ile ndoa isipite. Je, huyu kijana wa kiume afanye nini?
Alhamdulillah. Kwanza vijana wazazi takiwa binti yao na kijana wao kama atakuoa asimzuie kwa sharti sema anaoa sehemu ya watu wana heshima, watu wana dini, sio watu hovyo. Asikatae kwa ajili ubaguzi. Kuna katika Uislamu ubaguzi. Madama sehemu yenyewe sehemu nzuri, watu wa dini, aseme sawa, mwanangu ameridhika, aombe dua, amsapoti mtoto wake aoe au binti yake haolewe, asikataze. Lakini kama mzazi amekataa sehemu fulani kwa dosari ya dini, maana hakuna mzazi atakataa eti mtoto wake aoe au aolewe, yuko? Hapana, wote nataka apate stara, lakini amekataa, labda anaona sehemu yenyewe haifai, nyumba hii, familia sio watu wazuri, hawana dini, wote wajambazi hao. Sasa mwanamke jambazi atazaa nini? Anaogopa mzee kupata mjukuu wa jambazi. Sasa kama mzee anakataa kwa mambo ya dini, yani madhara ya dini, madhara maslaha kwa dini na kwa mtoto wake, takiwa kijana amtii mzazi. Lakini kama hakuna madhara hivi, nitakiwa mzazi akubali, na mtoto mara nyingi atafute sehemu wazazi wake anakubali nayo, achukue dua. Mwanamke tu. Mara nyingi mzazi mtii, sema ambaye hakuna ubaya, ili upate dua na baraka ya mzazi. Lakini wazazi haitaki kulazimisha mtoto sehemu hataki. Wallahu a'lam. Nafikiri jawabu iko wazi. Naam.
Naam, iko wazi.